Moja kati ya majina makubwa katika soka kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, basi huwezi kuacha kutaja jina la nahodha wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, yani anayecheza soka la kulipwa katika klabu ilipokuwa klabu ya KRC Genk huko nchini Ubelgiji. Lakini kwa sasa hivi inasemekana tayari kashajiunga na Aston Villa, lakini kwa jina kamili na kwenda kwa jina la Ali Mbwana Samata. Basi usipolijua hili jina, wewe sio mfuatiliaji wa soka. Samata ni moja kati ya mastaa wa soka ambao hawapendi kuweka mali zao hadharani mara kwa mara, lakini leo ameposti picha ya gari. Ilikuwa mwaka 2015, ilikuwa Mei 26 mwaka 2005, gari yake ya kwanza kuiposti, ikumbuke tu ilikuwa ni tarehe 26 Mei 2015, ilikuwa ni Range Rover. Hii ndio gari yake ya kwanza, lakini baadaye ilikuwa ilipofika 2016 akaposti gari nyingine pia. Aliposti gari fulani hivi matata fulani, nafikiri ukitazama unaweza kaelewa kitu fulani kimewaka. Ilikuwa ni Oktoba 19, 2016. Ilipofika pia 2017 akaposti gari nyingine, ilikuwa Novemba 18 mwaka 2017. Kwa hiyo ni bonge moja la vichuma ambao vimesimama kama unaweza kuvitazama hivyo vitu vilivyong'aa hapo mtazamaji. Hebu tuachane sasa na baadhi ya magari, turudi kwenye lengo kubwa kwamba utajiri wa huyu jamaa uko vipi mtazamaji. Huyu jamaa na utajiri fulani hivi ambao ni kimya kimya. Hivyo baada ya kuona hivyo vitu akaposti ngoma yake ya mwisho ambayo alikuwa ameiposti gari yake ya mwisho akiwa huko Ubelgiji, ilikuwa Mercedes Benz ambayo ilikuwa ni nyekundu na nyeusi alizowahi kuziposti. Zote hizo zilikuwa Mercedes Benz mtazamaji. Lakini wakati huo 2012 ndipo alipokuwa ameposti gari fulani hivi ambayo ilikuwa aliweza kuandika akasema nilishachaga, ilikuwa 15, sema nilishachaga kuposti gari za watu au kupiga picha kwenye gari za watu. Ilikuwa ni mwaka 2012 ndivyo alivyoacha. Kwa hiyo ina maana baada hapo akapata gari yake ambayo ilikuwa ni ya kwanza kuitumia. Labda nirudi kwako sasa, nirudi kwake kidogo kwamba huyu jamaa anatumia gari gani kwa sasa hivi, lakini pia nikukumbushe kwamba huyu jamaa anajulikana kwa jina la Mbwana Ali Samata. Alizaliwa tarehe 23 mwaka 1992. Hivyo ndivyo inavyosemekana. Ni mchezaji wa mpira wa miguu wa Tanzania anayecheza nafasi ya mshambuliaji katika klabu ambapo alikuwepo ilikuwa ni KRC Genk, ambapo ilikuwa ni nchini Ubelgiji. Alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini kwa sasa hivi hatujajua atapewa namba ile ile namba 10 au atapewa namba nyingine, ambapo inasemekana ameshajiunga na klabu ya Aston Villa, mtazamaji, ambapo hiyo ligi yao inakuwa inacheza katika EPL. Mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyo kwa Mbwana Samata. Samata alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya African Lion mwaka 2008 nchini Tanzania. Alisajiliwa na klabu ya Simba baada tu ya kutoka katika klabu ya African Lion mwaka 2010 hiyo mtazamaji. Kwa alikaa kama miaka miwili katika klabu ya African Lion, lakini baadaye akaenda katika klabu ya Simba Sports Club. Ilikuwa mwaka 2010 ambapo alicheza kwa nusu msimu tu kabla ya kujiunga na klabu ya TP Mazembe nusu msimu kutoka DRC Congo, ambapo ilikuwa ni DRC. Alicheza kwa miaka mitano ndani ya TP Mazembe na hivyo aliendelea kucheza na kujijengea nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo. Mwaka 2015 alishinda taji la mchezaji bora wa mwaka ilipokuwa imefanyika Afrika, ilikuwa ni Afrika, na kumaliza msimu akiwa mfungaji bora wa mashindano ya klabu bingwa Afrika, yani CAF Champions League, na kuisaidia klabu yake kushinda taji hilo. Huyo ni Mbwana Samata. Lakini Samata alijiunga na klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji mnamo mwaka 2016, ilikuwa ni Januari. Alisaidia kufuzu michuano ya Ulaya maarufu kama Europa League na kushinda taji la ligi ya Ubelgiji, yani Belgium Jupiler League mwaka 2019. Alimaliza msimu akiwa mfungaji bora wa ligi ya Ubelgiji na akishinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Ubelgiji, yani Ebon Show Award. Lakini baadaye sasa mwaka huu, mwaka 2020, ambapo imeonekana bado nyota yake imekuwa kubwa na ikiendelea kung'ara zaidi, ameweza kuchukuliwa na Aston Villa, ambapo ndiko alikojiunga na klabu yake hiyo, klabu mpya ya Aston Villa. Nikukumbushe tu kwamba huyu jamaa ana uzani wa kilogramu 77, kama hajaongezeka labda au kama hajapungua, lakini hivyo kwa mara mwisho alipopimwa ilikuwa ni hivyo, na urefu wake ni mita 1.8. Lakini pia ni nahodha mpaka sasa, ni nahodha wa timu ya Taifa Stars, yani Tanzania Taifa Stars. Namba yake kubwa ni namba 10, ambapo yeye ni forward. Klabu ya KLS Genk, huko ndiko alikoweza kupewa namba 10 ambao ni forward. Mpaka sasa ameweza kushinda tuzo ya African Player of the Year based in Africa, yani ilikuwa CAF Africa's Finest, pia X1, yani 10. Hivyo ndivyo alivyoweza kuwa na vitu kama hivyo. Sasa tukirudi katika maisha yake ya utajiri, huyu jamaa amekuwa ni tajiri na amekuwa na uwezo wa vitu vingi sana, na amejenga msikiti katika eneo ambalo yeye analokaa huko kwao huko Vikindu, inasemekana maeneo ya Vikindu, lakini msikiti huo ni mkubwa sana huko Vikindu ambapo amejenga msikiti ni mkubwa mno, na inasemekana unaweza kuchukua watu 2500 kwa wakati mmoja. Huyo ni Ali Mbwana Samata. Lakini pia ukitazama mjengo yake ambayo anayo huyu jamaa ni bonge fulani vya mijengo. Hebu tazama hizo picha unazoziona hapo, hiyo mijengo yake, unaweza ukaelewa nini ambacho kinazungumziwa. Bonge moja la dude kigorofa fulani hivi ambacho kimekuwa kimetulia, kimekuwa kimejinadi chenyewe na kama vile hakipo. Na hivyo ndivyo alivyo Mbwana Samata. Na ukitazama magari yake ni magari yenye gharama sana. Gari za Mercedes Benz ni gari, au kwa kifupi Benz ni gari fulani hizi ambazo ni za kifahari sana na ni za kitajiri. Sio tofauti na Toyota zetu hizi ambazo ni za kawaida. Nikisema Toyota namaanisha kwa mfano hizi IST na gari zingine ndogo ndogo. Sasa Mbwana Samata amekuwa na umaarufu mkubwa sana. Sasa kinachoendelea kwa sasa hivi inasemekana pia watu wanazungumza mengi kwamba huyu jamaa nyota yake imekuwa kubwa, kwa hiyo na uwezo wake, kipaji chake kinazidi kuonekana zaidi na zaidi. Mtazamaji, inawezekana ukawa na lolote kuhusiana na huyu Ali Mbwana Samata kwamba kuna kipi au kuna kitu ambacho amekifanya cha ajabu sana katika ligi, katika michezo yake, na nini ambacho anakuwa anakifanya katika michezo yake. Mtazamaji, mimi binafsi naweza nikasema kwamba huyu jamaa ana upepo mkubwa sana sana kwa sasa hivi, si Tanzania tu bali barani Afrika, lakini duniani kote. Kama ameweza kujiunga na klabu ya Aston Villa ambayo inatazamwa duniani, sio Afrika, ni duniani kote. Hiyo EPL ligi ambayo inakuwa inafanyiwa EPL inatazamwa duniani kote na watu wengi sana na mashabiki wengi sana Afrika, sio Afrika tu bali katika nchi nyingi sana ambazo wanakuwa wanafuatilia mchezo hiyo ikiwa ikifanyika au hiyo ligi ikiwa inaendelea kufanyika. Basi mtazamaji, kama una lolote, una dukuduku, una washwa kuongea lolote, unaweza kuongea hapa, na usisahau kusubscribe kupitia akaunti hii ya Siri za Bongo, na ukatuambia mtazamo wako juu ya Mbwana Samata na utajiri wake. Je, ni wa halali au si halali? Ulikuwa na mimi Msadati, ni kuwai kwa kusema hivi, tazama na video zingine zilizowekwa hapo nyuma ili uweze kujifunza zaidi. Na kingine mtazamaji, ni kuulize kwamba labda unazungumziaje, tuweke vitu gani kupitia akaunti hii ya Siri za Bongo, ambayo vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukafurahi, ukaenjoy na ukaburudika pia, ikakufanya ukawa unachangamka kila siku. Mtazamaji, nikuage kwa kusema bye bye. Tazama video zingine nyingi ambazo zimewekwa hapo nyuma ambapo zitakufanya uburudike, ufurahi, ucheke, ujisikie vizuri kabisa. Nikuage, asante, bye bye.